Uangalifu kwenye haya ni muhimu sana sana. Anayetupa takataka, yani bila kujali, kwa kweli kama ni mtu mzima tunaweza kusema ni mtu asiyejiheshimu, asiyejistahi mbele ya wengine, kwa sababu anaangamiza kile ambacho wote tunategemea. Ninaomba hili wakati tunafanya hitimisho na maadhimisho haya ya miaka 50 ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo katika hizi nchi zetu, naomba tuanze upya tukijali mazingira, lakini vile vile tukiimarisha jumuiya zetu na tukiwajibika kusudi tuwe imara katika utume wetu pamoja na imani kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena wote kwa kushiriki siku ya leo na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Muendelee kutuombea na vile vile tuendelee kuombeana kusudi safari ya dunia pamoja na utume ambao tunafanya, safari ikamilike vizuri na utume ufanyike vizuri, na mwisho wa siku tupokee au tushiriki jubilei ile ya milele, kila mmoja kwa wakati wake kadiri Mungu atakavyopenda. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Nimesahau jambo moja tena la muhimu sana. Mwakani, mwaka unaokuja 2025, mwaka mtakatifu, kanisa zima litakuwa na jubilei ambayo ni miaka 125 ya 2025. Kadiri tunavyoendelea tutapewa mwongozo kwa ajili ya matayarisho haya, lakini kwa upande wa kanisa hili kuu itakuwa ni miaka 25 tangu kutabarukiwa kwa kanisa hili. Basi tutajiandaa kwa makubwa ambayo ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati huu. Mwenyezi Mungu bariki mapaji ambayo yameandaliwa kwa heshima ya siku ya leo, bariki waliotuandalia, bariki na kupokea shukrani tunazotoa kwako sisi wanao. Tunaomba tuendelee kuwa na nguvu za kutumikia wewe vema. Naomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Tubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, msimamizi wa jimbo letu.
Nendeni na amani.
Kama kutakuwa na picha